Kwa kipindi cha mwaka 2025 michuano hii ya The Angeline Cup itahusisha jumla ya timu 24 ikiwepo timu 19 kutoka kata zetu zote 19. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tutakuwa tuna timu kutoka katika makundi mbalimbali ya kijamii ambayo tumekuwa tukifanya nao kazi za mara kwa mara. Moja kati ya timu hiyo tutakuwa tuna timu ya wenzetu kutoka kisiwa cha Bezi kule kata ya Kayenze, ambako ndugu mgeni rasmi hivi karibuni kule kwa ajili ya kufanya ziara, hatujawasahau. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tutakuwa tuna timu kutoka katika kundi la maafisa wasafirishaji almaarufu kama bodaboda. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tutakuwa tuna timu ya wenzetu maafisa wasafirishaji kundi la bajaji. Lakini pia mbali na hilo, ndugu mgeni rasmi, hatujasahau kundi la wenzetu wajasiriamali almaarufu kama machinga, na wenyewe kuwa na timu yao. Lengo ni kuhakikisha tumekwenda kukamilisha timu 24. Lakini pia kwa kutambua mchango mkubwa wa hawa wenzetu wa Sport Charity, mwaka huu pia ndugu mgeni rasmi, tutakuwa tuna timu kutoka shirika la Sport Charity ambao tunashirikiana nao na tutakuwa tumekamilisha jumla ya timu 24. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kutambua timu hizo, ninaomba sasa pia nikufahamishe kwamba michuano hii kwa mwaka huu itatumia viwanja vinne. Moja kati ya kiwanja kitakachotumika ndugu mgeni rasmi ni kiwanja kinachopatikana pale Bwiru Wavulana, Bwiru Sekondari. Lakini pia tutakuwa tuna kiwanja kingine cha pili kinachopatikana pale Saba shule ya msingi. Lakini pia tutakuwa tuna kiwanja cha tatu kinachopatikana Buswelu shule ya, lakini pia tutakuwa tuna kiwanja kingine cha nne kinachopatikana Kabangaja shule ya msingi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mambo hayo, michezo hii imekuwa ikibeba kauli mbiu mbalimbali, na kwa kipindi hiki cha mwaka 2025, kwa sababu Oktoba tunaelekea katika uchaguzi, michezo hii imebeba kauli mbiu mahususi ambayo inasema shiriki uchaguzi mkuu 2025 kwa maendeleo yako na Oktoba tunatiki. Tafsiri yake ndugu mgeni rasmi, tunatambua dhamira kubwa sana ya serikali yetu ya awamu ya sita katika kuhakikisha imeleta maendeleo ndani ya nchi yetu na wilaya yetu ya Ilemela kwa ujumla.
Huu ni msimu wa 9 na mashindano haya yamekuwa yakidhaminiwa na Angeline Foundation pamoja na wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukishiriki nao mwaka kwa mwaka, wanakuwa wako tofauti tofauti. Lakini mashindano haya pia yametuwezesha kuibua vipaji vingi kama ambavyo umeweza kusikia, na hata kwenye michezo aliyoisema Kizito ya UMITASHUMTA, UMISETA na nini, Ilemela imekuwa ikifanya vizuri sana kitaifa pia na kimkoa hapa. Lakini hata hizi timu zetu pia zimekuwa zikifanya vizuri, na leo naona tunapandisha timu nyingine ya wasichana kwenda ligi kuu. Lakini tumetoa wachezaji wengi, nisingependa kuwarudia kwa sababu wameshatajwa. Lengo na madhumuni ya foundation ilikuwa pia mbali na yale yaliyotajwa, lakini tulisema lazima tuibue michezo, tuibue watu wenye vipaji. Mimi nimekuwa mwanamichezo, nimecheza basketball mpaka national team, lakini nimecheza netball, nimecheza volleyball, nimecheza handball. Sasa hivi tu sione hivi sasa kidogo. Sasa hivi ninacheza darts, maanake siwezi kurukaruka huko tena. Kwa hiyo nimekuwa mshiriki wa michezo na nilipenda michezo toka nikiwa bado kijana. Na kwa Ilemela nina historia nayo, na hata wachezaji waliotajwa hao nilitamani leo wangekuwepo, nadhani wangeweza kutoa ushuhuda. Kina Mrisho Ngasa, kina Jerry Tegete, Kevin Yondani, wengi tu. Nimewagrumu mimi katika michezo nikiwa bado wala sijawaza kuwa kiongozi katika jimbo hili au katika eneo hili, nikiwa raia wa kawaida tu, lakini niliweza kufanya nao kazi vizuri na tukawapata hao, na sasa tunazidi kuibua wengine. Natamani sana kuona vijana wanaibuka katika michezo na kuweza kupata mafanikio kupitia sekta ya michezo, kwa maana ni kwamba tunasema michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo kwangu mimi nafarijika ninapoona vijana wengi wanazidi kuingia. Na naomba nitoe ufafanuzi tu katika jambo ambalo limekuwa likisemwa, kwa sababu tuko kwenye mchakato wa uchaguzi. Mashindano haya watu waliposikia leo tunagawa jezi wakaanza kulalamika, wanasema sasa tunaingilia mamlaka ya watu wengine, kama vile labda ni la mtu fulani, kwa maana wakibebesha ile dhamana ya ubunge. Haya yalikuwa hayana uhusiano na ubunge, isipokuwa yalikwenda sambamba na foundation katika zile kazi zake ambazo tulikuwa tumeziainisha. Kwa hiyo watu waelewe wazi kwamba haya mashindano yalishaingia kwenye ratiba ya mpira katika wilaya ya Ilemela.
Kila mwaka mwezi wa 8 mpaka wa 9 The Angeline Foundation inaingia kule kwa sababu walishaingia kwenye ratiba. Kwa sisi tunaendeleza ratiba yetu kimichezo. Vinginevyo ingekuwa ni swala la ubunge, nisingekuwa hapa mimi kwa ajili ya mashindano haya, kwa sababu tayari ningempisha ambaye ameingia, kama angeweza kufanya basi na yeye angeendelea. Lakini haya mwanzo wake hayakuwa ubunge, yalianza katika kutafuta vipaji, nikiendeleza kazi niliyokuwa naifanya hata kabla sijawa mbunge. Kwa hiyo nataka walijue wazi hilo, maana wanataka kuanza kuleta siasa ambazo hazina mashiko, haina mahusiano kabisa. Na yeyote atakayeingia nitampa ushirikiano tu, kama atakuwa naye ni fani wa michezo tutashirikiana, lakini wasihusishe mashindano haya na masuala ya kisiasa, hayahusiani kabisa. Na kama Mwenyezi Mungu atatujalia, na kwa sababu tuko kwenye ratiba, basi tutaendelea kila inapofika mwezi wa 8 kwa kulingana na ratiba yetu, tutakuwa na mashindano na tutakuwa tunayaboresha kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia.
Kwa namna unavyoendesha shughuli zako Mheshimiwa Angeline Mabula Mneki, Mungu atakubariki sana. Moja, nianzie pale uliposema mashindano haya yalikuwepo kabla ya ubunge wake, yalikuja baada ya ubunge na sasa yataendelea hata kama hatokuwa mbunge. Na mashindano haya yataenziwa. Sisi viongozi wa serikali tutashiriki kuhakikisha kila jambo linakwenda kama lilivyopangwa, kwa sababu kama yuko mtu anasema haki yake kuandisha mashindano, yeye aje kwa mwenyekiti wa chama cha mpira na yeye atapewa ratiba yake ili aandae mashindano. Tunao uongozi wa mpira kwenye wilaya yetu, na dhamana amepewa mwenyekiti na kamati yake kuhakikisha kila anayetaka mashindano aanzishe. Hata hapa kuna mashindano ya DC Cup. Sasa na hayo nayo, mwenye hoja ya namna hiyo ameanza kufilisika. Mashindano haya yataenziwa, hatutayaacha, tutashiriki. Na hata mimi nilivyoambiwa kushiriki nilisema tu simu moja nakuja. Na nilivyosema saa 4 kamili nimefika saa 4 kamili. Kasoro dakika 5 kufika saa 4 kamili nimeingia hapa kuhakikisha tunaunga mkono juhudi zako. Sisi tunaelewa michezo, tunajua michezo. Leo kijana mdogo kama Kevin kwa mkataba alionao hawezi kushindwa kuendesha familia yake. Wazazi wake hawashindwi kula. Kuna maestro hapa Kevin Kijiri anacheza timu kubwa Tanzania. Kwa ni waombe pia nyinyi wachezaji, uzuri wa wilaya hii na mkoa wa Mwanza mnayo mifano. Wamepita wachezaji waliokuwa kama ninyi, kina Jason Tegete, maestro sana Mrisho Alfan Ngasa, kitasa kabisa Kevin Yondani. Kwa namna yoyote ile, kama mtatumia fursa hii nyinyi vijana, mpira sasa hivi, wewe fikiria mpira leo, Clement Mzize labda anakwenda kuchukua mshahara wa milioni 50 kwa mwezi. Kijana ambaye alikuwa bodaboda, mpira unakwenda kubadilisha maisha yake. Sasa na wewe upe nafasi mpira. Nao wote waliocheza huko kuna sehemu walianzia, na sisi tukuhakikishie, tutawaambia maafisa wetu, askari wa kata, wakaguzi, wahakikishe amani na usalama kwenye viwanja vya mpira vina tamalaki. Ni lazima kuwa na amani na usalama. Na timu ukianza kuona inakata rufaa nyingi kama chama cha siasa, hapo mpira hakuna. Anayejua mpira atajiandaa, ashinde, achukue nini? Ukianza timu ina wasemaji 70, sasa hiyo timu tena? Nendeni vijana mkacheze mpira.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.